Mheshimiwa Judith Salvio Kapinga, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na nishukuru serikali kwa majibu mazuri. Suala la ulinzi wa mlaji kwenye biashara za kimtandao hauwezi kusubiri mpango mkakati wa miaka 5 kwa sababu tayari tumechelewa, na hivyo madhara makubwa yanaonekana kwa walaji pamoja na wafanyabiashara. Je, serikali haioni umuhimu wa kufanya utaratibu wa haraka labda kwa kuweka kanuni ili kuweza kumnufaisha mfanyabiashara huyu na mlaji katika mitandao hii ya kijamii?
Majibu ya maswali hayo, Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Judith Kapinga mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa mbunge kwa kufuatilia sana kuhusu biashara na hasa biashara mtandaoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli tuna mkakati huo, lakini hatuwezi kusubiri mkakati ili tuweze kutekeleza majukumu ya kumlinda mlaji kwa sababu biashara mtandaoni zinaendelea. Na ndio maana sasa tunafanya marekebisho ya sheria ya ushindani namba 8 ya mwaka 2003 ambayo pia ina jukumu la kumlinda mlaji. Lakini zaidi tumeshachukua hatua zaidi, tumeanza kuhamasisha biashara mtandaoni, na waheshimiwa wabunge watakumbuka mwaka jana wakati wa maonyesho Sabasaba tumefungua dirisha la biashara mtandaoni kupitia shirika letu la Posta, Posta e-commerce, na mambo mengi yanafanyika. Kwa hatuwezi kusubiri mkakati, kuna jitihada nyingi zinaendelea, wakati pia na hili la mkakati unaendelea kufanyika ili kuhakikisha tunahakika kulinda mlaji wanaotumia biashara mtandaoni. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.